Shosti. Mjamaa mama shaka pale. Leo ni hatari, sisi tunaanzaje? Huyu mwanaume ataniua hama yangu. Kama kwanza yule mke wako kisirani kweli kweli. Leo kutachimbika.
Lakini shoga, wewe ndio ulinidanganya. Mbona nilikubaliana bibi cha mtoto wako ndio una
Wewe naye sasa ushajienjoy sasa unaniletea hapa tena lawama gani? Ah, shosti. Ala.
Shoga. Sasa tutafanyaje?
Twende tu bana, ishakuwa ishakuwa, wewe twende.
We, ni sawa lakini
Sasa hizi shemeji, umeshindaje?
Shikamoo mume wangu.
Sina haja na salamu zenyu. Na wewe kwanza ulikuwa wapi?
Shemeji alilala kwangu shemeji. Kweli kabisa. Jamani shemeji, tafadhali.
Nililala.
Amelala kwangu kweli kabisa.
Ulianzaje kulala kwake? Kwanzia lini unaanza kulala kwake?
Mume wangu hapana.
Sasa leo ndo utajua nani ni mume wangu. Wewe kwanza enda huko. Unataka kunirudia sasa. Unataka kunirudia sasa. Wewe na uende ukienda lala kwa shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu, shenzi kabisa.
Lakini we mzee una shida gani kweli? Kazi tu kunifuatilia fuatilia kila mahali ninaenda. Umekuwa kero. Unifate chooni, unifate chumbani. Imefika wakati nitaambia Bi Sophie, kwa sababu mimi sipendelee hii tabia yako ya kila wakati. Ama ikishindikana sana nitapiga kelele wakuite na wazee wa mjini wakutembeze. Nimechoka kabisa na hii tabia yako we mzee. Jiheshimu, heshimu umri yako, heshimu mandevu zako hizi.
Unajua mimi nimekupenda sana. Hii matatizo mpaka naamua kupiga chabo kuchungulia chooni si ridhaa yangu, kwa sababu mwenyewe hii kitu ingekuwa shanipata toka kitambo. Haya mambo mengine hata singetokea, hata mke wangu mwenyewe, yani hata mke wangu mwenyewe nilivyokupenda wewe, hata mke wangu anasubiri sana. Mimi ndo nishakulombo to. Unaona bwana? Na nimeshakuzimlo. Ndio unipatie tu hii mipango, isingekuwa na maneno mengi hapa mtaani kuliko kutaka kunitangaza kwenye watu. Ingekuwa siri yetu mimi na wewe. Mimi na wewe.
We mzee, siri gani? Walai we una kichaa. Una kichaa kabisa. Heshimu nyumba yako kama vile mimi nimeheshimu ndoa ya mtoto wako. We una adabu we mzee. Unazidi we mzee, nitakusema we mzee. Jiheshimu wewe. Jiheshimu baba mkwe, jiheshimu.
Nitaka kupatia heshima, mimi nitakosa hii mipango. Na mimi mipango ndo nimeipenda. Umeona bwana? Kuliko mama Sophie. Huyu achana naye. Hii nataka tu mambo yetu tunatengeneza tu pole pole. Utakula raha vizuri. Una wasiwasi gani na mimi ndo kusema hapa? Wala sio na wasiwasi, mimi nitakutengeneza tu vizuri, utakuwa hamna hata matatizo madogo madogo yatakupitia. Nipatie mpango yani.
Lakini we mzee wewe, na hii mashurubu yote hii na kofia hii. Yaani we mzee, imefika mahali sasa ninashuku kama Kolosi mtoto wako. Kwa sababu angekuwa mtoto wako haungejifanya na mimi venye unajifanya na mimi. Kwenda huko wewe una adabu, jione.
Koloni mwanangu. Sio na wasiwasi eh? Koloni mtoto wangu. Hiyo mipango nataka tukule wote. Hey, jamani. Sasa hiyo kwa tuna mpaka na ndevu na nini? Ah. Ah. Mke wangu, kumbe kwa muda mrefu sana. Ah. Mimi sasa ah. Basi
Hivi nakuuliza,
Kwani kusimama kwangu hapa kumekosa nini? Mbona uniulize kama nimesimama muda mrefu ama muda mchache? Shida ni gani?
Yaani mke wangu unajua hii mida kama ina kuna sio mida mizuri kwa sababu sasa hivi time mwenyewe imeshakwenda hii saa 7. Kusimama simama kwenye milango hii, nyumba zingine juu hazijazindikwa. Unaweza kukutana na majini, kukupiga kofi ukaanguka chini. Umeona bwana?
Jini gani unaongelea? Wewe unajua majini? Jini ni wewe. Unamchukua paka mkweo. Yaani mimi sikuridhishi. Wewe mtu mzima hata huna adabu, huwezi ukajiheshimu wewe. Huwezi ukajiheshimu, sio? Unajua mimi ninachoka kabisa na tabia zako zenye ninaona kwa hii nyumba. Ha? Mshenzi pumbavu wewe, kinyago cha mpapure, una adabu mzee, mtu mzima ovyo.
Ah. Yaani kwa binti anasababisha mpaka nakula silapu ya maana ili kofi limeingia vizuri sana. Lakini sasa hapa ameshachokoza nyuki, lazima nitauchonga mzinga.
Cheza bana, leo utanijua bana. Na leo lazima nikupige hapa kweli kweli bana. Cheza bana.
Kijana, hii bado mimi leo utajua mimi ni mzee wa kazi. Nakwambia mimi hii kitu sijajifunza sasa bwana. Hii kitu mimi nilijifunza nikiwa Mombasa. Nakwambia hata huyu unaona huyu mimi ndio nimemfundisha.
Hakuna mzee, hawezi kitu bana. Hii kitu hawezi bana.
Haya cheza basi.
Ah, mzee, kitu hawezi bana. Hii kitu hawezi.
Bro, jitahidi hata uchezecheze kidogo, changamka bana, toa huzuni.
Abdalla iko mtoto ya mjukuu wangu huyu Haidar.
Sasa unajua hali yangu, mimi nitachangamka aje?
Shikilia kidogo bana, mzee ametoka bana. Shikilia, cheza, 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 cheza bana, mzee ametoka.
Bwana, nilikuwa na shughuli kidogo bwana, na haya chichi leo anaipeleka mbio, lakini wajibu pia.
Sasa mzee.
Nimerudi.
Ah, sawa, tuendelee basi kama utaweza bana.
Ah, twende bwana.
Ah, mzee wewe huwezi mchezo hii bana. Hii mchezo ni ya vijana sio ya wazee.
Nani anakuambia baba, twende?
Ah, mzee.